Bwana, moja kati ya story ambayo ina trend sana leo hii ni issue nzima ya ALIKIBA. Bwana ALIKIBA ameweza kufanya media tour ndani ya Clouds Media. Ameanza kwenye Clouds 360, kwenye CLOUDSTV, lakini pia akahamia Clouds FM ambapo ameweza kupiga story kwenye vipindi vyote na mpaka sasa hivi anaendelea kufanya interviews kwenye vipindi mbalimbali hapo Clouds Media. Sasa kitu ambacho ulikuwa ukifahamu kuhusiana na ALIKIBA ni kwamba mke wa ALIKIBA bwana leo hii ameweza kuongea kwa mara ya kwanza kabisa kupitia kipindi cha Leo Tena, na ameweza kufunguka mambo mengi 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 mengi, lakini kitu ambacho kimetoka ambacho ni exclusive ambacho ulikuwa ukifahamu pia ni kuhusiana na kushabihiana namna ambavyo ALIKIBA alikutana na mke wake na namna pia ambavyo Diamond Platnum alikutana na mama watoto wake Zari the Boss Lady. Kama unakumbuka vizuri, Diamond alishawahi kusema kwamba jinsi alivyokutana na Zari ilikuwa ni bahati mbaya tu. Waliweza kukutana kwenye ndege, wakiwa kwenye ndege, hivyo ndio ukawa mwanzo wa wao kuonana kwa mara ya kwanza, na wakaendelea kufanya exchange za mawasiliano za hapa na pale. Mwisho wa siku wakaja kuwa wapenzi na ikatokea baadaye wakaja kuzaa watoto wawili ambao ni Tiffah pamoja na Nillan. Sasa kitu ambacho kifahamu ni kwamba mke wa ALIKIBA pia ameweza kufunguka namna gani ambavyo amekutana na mume wake huyo ALIKIBA ambaye amefunga naye ndoa siku kadhaa zilizopita. Mke wa ALIKIBA ambaye anafahamika kwa jina la Amina ameweza kufunguka na kusema kwamba siku ya kwanza alikutana na ALIKIBA kwenye ndege, lakini hapo baadaye alikuja kukutana tena na ALIKIBA kwa kupitia binamu yake, kaka yake binamu. So huo ndio ukawa mwanzo wa wao kuweza kuonana na ALIKIBA. So tunaona kabisa kwamba ALIKIBA na Diamond wameweza kushare nyota za mapenzi. Tukiangalia kwamba unajua Diamond ameshaweka chata kwa Zari pale, ameshazaa naye watoto wawili, lakini pia kwa ALIKIBA ameshaanza kufunga ndoa na mke wake huyo. So tunaona kabisa kwamba wawili hawa nyota zao kwenye masuala ya mahusiano zinaendana sana, na wameweza kupata bahati ya kujuana na wapenzi wao katika mazingira yanayofanana. ALIKIBA amekutana na mpenzi wake kwenye ndege, lakini pia Diamond Platnum amekutana na Zari kwenye ndege. So hicho ni kitu ambacho ulikuwa ukifahamu pia, lakini nikukumbushe tu pia ALIKIBA leo hii ameweza kudrop nyimbo yake mpya pamoja na video inayokwenda kwa jina la Mvumo wa Radi. Bwana, usiache kusubscribe, kushare na kucomment hapa chini. What you think about this? Je, nyota hizi zimeweza kugongana? Je, siku moja tutaona kwamba nyota zao zitaweza kugongana na kuwa karibu zaidi? Let us keep waiting. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment kwenye channel yetu ya Rick Media.